Lakini kifupi ni kwamba tuimalize jamani funga hii kama tulivyoianza, tuimalize kwa salama. Tuko katika kumi la mwisho usiku wa leo biidhnillah tabaraka wa taala, tunaingia usiku wa mwezi 20 na ngapi? Usiku wa mwezi 25. Maana kawaida ya usiku huingia mwanzo, kisha unakuja mchana. Aya ndo zinatuthibitisha hivyo, sakharaha alaihim sab'a layali wa thamaniyata ayyam. Kwa hiyo kisheria ni kwamba usiku kwa siku, yani usiku tuliopita jana tu pamoja, usiku tuliopita jana si usiku wa leo, ni usiku wa leo. Ule usiku tuliopita jana ni usiku wa leo. Leo mwezi ngapi? 24. Nimekosea, nimesema 25. Leo ni mwezi 24. Kwa hiyo ina maana jana ulikuwa ni mwezi 20 na ngapi? Ni usiku wa mwezi 20 na ngapi? 23. Ulikuwa ni mwezi wa ni usiku wa mwezi 23 ambao ni katika yale masiku yaliyokadiriwa ya kwamba ndio hupita nini? Huwepo, hupatikana, sio hupita. Zamani tumezoea kwamba hupita, na ilikuwa tunatoka nje tunachungulia nyota ya jaha, tunaambua kuna nyota ya jaha. Lailatul Qadri sio kitu kwamba chapita kama tulivyozoea. Lailatul Qadri maana ni Lailatul Mubaraka, ni usiku uliobarikiwa. Kwa hiyo na usiku unaanza kuanzia maghribi pale nafahamika mpaka kuchomoza kwa nini? Kwa alfajiri usiku umekwisha. Ndio akasema Allah, inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma lailatul qadri, lailatul qadri khairu min alfi shahri tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amri salamun hiya hatta matla'il fajr. Sasa wewe uliekesa kwenye kioo unaangalia season usiku wa jana, ndugu yangu umefeli. Maana kuna watu wanakuwa na season, michezo ya Kiyahudi wanayapenda zaidi kuliko kusikiliza Qur'an na kusoma Qur'an. Na wewe uliekesa kwenye kioo kwa kuangalia pira. Kuna hii midude inaitwa mipira hii. Nafahamika, ambayo hata hapa Zanzibar ilikuwa hakuna tabia hiyo ya mipira hapa. Lakini sasa hivi vijana, na yote ni kwa sababu ya maingiliano ya watu. Watu kutoka huko wakaja huku na mapenzi ya vitu vyao. Hapa imekuwa Zanzibar sasa hivi wanacheza mpira vijana Zanzibar, wallahi wala hujali kama, hawajali kama huu ni mwezi wa Ramadhani. Utashangaa mwezi wa Ramadhani Zanzibar imekuwa hivi, vijana wanacheza mipira na bukta tu uchi. Pana darasa msikitini hawendi. Kuna kiamu leili hawasimami, ambayo tunaita tarawihi. Kiamu leili kinakuwepo baada ya sala tu ya Isha, tunasimama hiyo kiamu leili ambayo tunaita tarawih. Maana kiamu leili ni baada ya sala ya Isha ukaanza kusimama, huitwa kiamu leili. Tahajjud kilugha tunaweza kusema unalala kisha unaamka ndo unasali, hiyo inaitwa tahajjud. Kwa hiyo tahajjud inaitwa kiamu leili, lakini kiamu leili hatuwezi kuiita tahajjud. Sasa leo mtu utamwona anakaa kwenye mpira, na nafikiri ndani ya siku hizi litachezwa hilo pira huko Simba na Yanga, sijui wapi huko Tanganyika bara. Angalia watu watasali kusali magharibi, wataacha kusali magharibi, wataacha kusali tarawehe, wataacha kusali na visimamo vingine kwa kuangalia mipira. Ndugu yangu, utakapokuja kushughulika na pira kwenye usiku wa Lailatul Qadri, elewa kwamba umefeli wewe. Ukisema hivyo hununa, nuneni, mutu bighaidhikum, kufeni kwa hasira zenu. Lakini tunayasema haya kwa sababu twakupendeni. Tunatakiwa tukimbilie kwenye akheri, tusifanye masiara. Ili kumi linamalizika. Tusihuzunike kwa kukosa sikukuu, kwa kukosa mayai, kwa kukosa nguo ya sikukuu. Tuhuzunike kwa kumaliza Ramadhani. Tumeanza juzi eh? Mpaka watoto wadogo maskini wanajua kwamba Ramadhani imekwenda haraka. Juzi nyumbani pale kuna wanangu, kuna mmoja wa miaka 14 na mmoja wa miaka 9, wakawa wanazungumza kumalizika kwa Ramadhani. Basi yule wa miaka 9 akasema, hii ishakuisha Ramadhani. Akasema subhanallah. Inafahamika eh? Wanashangaa. Juzi tu iko wapi sasa hivi? Haipo tena Ramadhani. Sasa wewe unahuzunika sijapata kiatu cha nini? Nenda miguu chini, kwani si ndio kutoka kwenye tumbo la mamako? Wataka kiatu cha nini? Nenda miguu chini. Kakukadiria Allah kupata, utapata, hajakukadiria nini tena? Usimtukane mkeo, mumeo, wala usimtukane yule ambaye amesimamia maisha yako. Huzunika mwezi huu unamalizika kumi hilo, na huzunika ikiwa hukupata huu usiku wenye cheo. Huzunika sana. Na ndivyo walivyokuwa wenzetu huko nyuma. Sawa jamani, tumwogopeni Mwenyezi Mungu inshallah. Tumwombe Mola wetu Tabaraka wa Taala atujalie salama. Na mwisho inshallah tutagusia baada ya shekhe pale, kama muda utakuwemo, tutapeana maelekezo kuhusiana na namna ya kutoa zakatul fitri. Maana watu wengi tunakuwa tunaghafilika. Kwa hiyo inshallah mwisho hapo kama tutasahau tutazungumzia hilo biidhnillah tabaraka wa taala. Lakini na vile vile ndugu zangu katika imani, tunatakiwa kwamba kuna masjidi Mujahidina hapa ndani, nafikiri inajengwa, tunaifahamu wengi. Kuna bahasha hapo ambazo Zimeshatolewa nadhani au zitatolewa. Tutieni mapesa, tutieni nini? Mapesa. Mimi sisemi tutieni pesa, nasema tutieni mapesa. Ndo Qur'ani ilivyosema, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, nikufahamisheni juu ya biashara ambayo itakuokoeni kwenye adhabu yenye kuumiza. Tu'minuna billah, kwanza ni kumwamini Allah, watujahiduna fi sabilillah, na kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu, biamwalikum, kwa mapesa yenu. Tizama, biamwalikum, kwa nini mapesa yenu? Dhalikum khairul lakum, mkifanya hivyo ni khairi kwenu, in kuntum ta'lamun, kama mnajua. Lakini kama mnafanya nini? Mnajua. Kwa hiyo pesa utakayotoa kwa ajili ya msikiti hii ndiyo yako.